MCL Digital. Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura. Kilikuwa chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake mwaka mmoja baadaye. Wazo la kuwa siku ya kimataifa lilianzishwa na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Clara Zetkin. Alipendekeza wazo hilo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko Copenhagen, Denmark. Kulikuwa na wanawake 100 hapo kutoka nchi 17 na wakakubaliana kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza ilisherekewa mwaka 1911 Austria, Denmark, Ujerumani pamoja na Swaziland. Sherehe ya 100 ilifanyika mwaka 2011. Tarehe 8 mwezi Machi, wazo la Clara Zetkin la siku ya kimataifa ya wanawake duniani halikuwa na tarehe maalum na haikuwa rasmi mpaka kipindi cha vita ya mwaka 1917, wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani na kufanyia kazi tatizo la upungufu wa chakula. Waliimba amani na mkate. Siku nne za mgomo zilifanya utawala wa Urusi kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Tarehe ambayo mgomo ulianza ulikuwa kwenye kalenda ya Julian ambayo ilikuwa ikitumika Urusi wakati huo. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, tarehe 23 mwezi Februari. Siku hii katika kalenda ya Gregoria ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Machi, na hii ndiyo inasherekewa leo. Siku ya kimataifa ya wanawake ni siku ya mapumziko katika nchi nyingi ikiwemo Urusi, ambapo mauzo ya maua huwa mara mbili zaidi wakati wa siku 3 au 4 kabla ya siku yenyewe, ambapo wanaume na wanawake huwapa maua wapendwa wao wa kike na wafanyakazi wenzao pia. Nchini China, wanawake wengi hufanya kazi nusu siku tarehe 8 Machi kama ilivyoshauriwa na baraza la nchi hiyo, ingawa waajiri si mara zote wanatekeleza utamaduni huo. Nchini Italia, siku ya kimataifa ya wanawake au La Festa della Donna inasherekewa na kupeana maua. Chanzo cha utamaduni huu hakifahamiki, lakini inaaminika ilianzia Roma baada ya vita ya pili ya dunia. Nchini Marekani, mwezi Machi ni mwezi wa historia kwa wanawake. Rais hutambua kila mwaka na kuthamini mafanikio ya wanawake wa Marekani. Kauli mbiu inayoendesha kampeni ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani mwaka huu ni usawa. Sasa leo tarehe 8 mwezi wa 3 na kila mwaka ni siku ya kuadhimisha wanawake duniani. Siku hii inatambulika katika kalenda ya mwaka wa Umoja wa Mataifa UN. Ujumbe wa mwaka huu ni mimi na kizazi cha usawa, natambua haki za mwanamke. Inaelezwa kwa ujumbe huu umerandana na kampeni ya Umoja wa Mataifa kitengo cha wanawake UN Women inayohamasisha usawa wa kijinsia. Aidha, mwaka huu 2020 inatimia miaka 25 ya maazimio ya wanawake katika mkutano uliofanyika Beijing, China. Kwa Tanzania kitaifa, sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake zitafanyika leo Jumapili Machi 8 mwaka huu mkoani Simiyu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.